Hamjambo, mwambaje? Nami si jambo. Karibu katika kipindi kingine cha makala maalum ya Je, Wajua? Na leo tutaangazia mnyama aitwaye kiboko. Wingi wa kiboko ni viboko. Kiboko yuko katika ngeli ya awa. Viumbe vyote vilivyo na uhai viko katika ngeli ya awa. Katika kimombo tunamuita kiboko hippopotamus. Hippopotamus ambaye ni kiboko ni mnyama mkubwa aishie mitoni au katika maziwa na mabwawa, mwenye masikio madogo, meno makubwa na mapana na pua pana yenye mianzi mipana. Turudie tena kufafanua kuhusu mnyama huyu kiboko. Ni mnyama mkubwa aishie mitoni au katika maziwa na mabwawa, mwenye masikio madogo, meno makubwa na mapana na pua pana yenye mianzi mipana. Tutambue ukweli kuhusu kiboko. Ukweli wa kwanza, ndiye watatu katika ukubwa baada ya ndovu na nyati. Kiboko ndiye mnyama wa tatu katika ukubwa baada ya ndovu na nyati. Ukweli wa pili, ameishi katika bara la Afrika kwa maelfu ya miaka. Kiboko ameishi katika bara la Afrika kwa maelfu ya miaka. Kiboko mkubwa huwa na uzani wa kilo 3,200. Ukweli wa tatu ni kuwa kiboko mkubwa huwa na uzani wa kilo 3,200. Ukweli wa nne, kiboko hunywa maji lita 250 kwa siku. Kiboko hunywa maji lita 250 kwa siku. Ukweli wa tano kuhusu kiboko ambaye tunamuita hippopotamus katika kimombo, kiboko hukimbia kwa mwendo wa kilomita 40 mpaka 45 kwa saa. Kiboko hukimbia kwa mwendo wa kilomita 40 hadi 45 kwa saa. Je, uliyajua hayo? Sasa wajua. Asante kwa kutazama, natumai nimekuelimisha. Tupatane katika video yangu ijayo. Usisahau kusubscribe katika channel yangu kama hujasubscribe na upende video hii. Kwa heri.